Fadhlu Lailatul Qadr, tuangalie fadhila na ubora wa usiku wa cheo. Fadhila ya kwanza ndani ya usiku wa cheo, unzila fiha alquran. Huo usiku wa cheo wa Lailatul Qadri ndiyo imeteremshwa Qur'an. Na usiku wa cheo wapatikana katika mwezi gani? Mwezi wa Ramadhan. Ama kuna usiku wa cheo katika mwezi tofauti na Ramadhan? Hakuna. Qala jalla wa ala, amesema Allah aliyetukuka, inna anzalnahu fi lailatil qadri, hakika hiyo Qur'ani tumeiteremsha katika usiku wa cheo. Suratul Qadri aya nambari 1. Tunaangalia ubora wa pili kwenye Lailatul Qadri. Yuqaddiru Allahu fiha kullu ma huwa kainun fi sana. Sikiliza sasa hapa. Allah subhanahu wa ta'ala anapanga ndani ya usiku wa cheo jambo la kila kiumbe kilichokuwa hai, riziki ya kila kiumbe kilichokuwa hai kwa kiasi cha mwaka mmoja. Yaani wewe si mpaka sasa unakula, mpaka sasa unapumua, mpaka sasa uko hai. Mwezi wa Ramadhani uliopita, usiku wa cheo ndio Allah alikupangia mpaka leo upo hai ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, maisha yako yote unayoyafanya kwa sasa. Halo, wanielewa eh? Ni kama mfano passport yako inapokuwa imekwisha, huwa unatakiwa ukafanye nini? Ukarenew. Kwa hiyo sasa hatujui ndani ya usiku wa cheo wa mwezi huu ambao tuko nao kwa mwaka huu itakuwaje renew yako. Ni kwamba haufiki tena mwezi ujao, utakufa katikati, ama utakuwa tajiri, ama utazidi kuwa maskini. Ni ndani ya usiku wa cheo Allah ndo anapanga. Tumeelewana vizuri lakini eh? Kwa ushahidi huu, qala jalla wa ala, amesema Allah aliyetukuka, fiha yufraku kullu amrin hakim, ndani ya usiku wa cheo kunapangwa kila jambo lenye hikma na Allah subhanahu wa ta'ala. Amran min indina, hiyo ni amri inayotoka kwetu sisi Allah. Inna kunna mursilin, hakika yetu sisi ndio tunatuma ndani ya usiku wa cheo yafanyike mambo hayo. Halafu watu wanauchezea usiku wa cheo, Sheikh. Mtu unapiga usingizi, una mbrangeti wako umeuvuta mpaka kwenye utosi, unakoroma. Wallahi inakuwa mtihani kabisa. Kama unajua ubora na fadhila za usiku wa cheo, unatakiwa usimame uutafute usiku wa cheo. Kaangalia Suratu Dukhan kuanzia aya nambari 4 mpaka aya nambari 5. Fa fi tilka lailatu, ndani ya usiku huo wa cheo, yuqaddiru Allahu maqadira alkhalaiki. Sikiliza, anapanga Mwenyezi Mungu mipango ya viumbe, anakadiria Mwenyezi Mungu makadirio ya viumbe vyake, ala madari la am, katika mzunguko wa mwaka. Yaani mwaka wako utakuwaje, siku zako zitakuwaje, we ni masikini ama we tajiri, we utaumwa ama utakuwa na afya, we utaoa ama hautooa, utakuwa na kazi ama hautakuwa na kazi. Yote yanapangwa ndani ya usiku wa cheo wa Lailatul Qadr. Wayaktubu fiha al-ahya'u wal amwat, ndani ya usiku wa cheo wanaandikwa wale watakaokuwa hai na wale watakaokufa. Allahu akbar. Wanajuna walhalikun, na wanaandikwa wale ambao watafaulu mbele ya Allah na wale ambao watafeli na kuangamia kwa Allah. Wasuadau walashqiya, ndani ya usiku wa cheo wanaandikwa wale ambao watakuwa watu wema na wanaandikwa wale watakuwa waovu. Tuelewana Kiswahili eh? Walazizu wadhalilu, na ndani ya usiku wa cheo wanaandikwa wale ambao watakuwa ni watu wenye hadhi ya juu na wale watu wenye hadhi ya chini ndani ya usiku wa cheo. Wa kullu ma aradahu Allahu fi sanati almuqbila, na kila anayoyataka Mwenyezi Mungu katika mwaka ujao yanaandikwa ndani ya usiku wa cheo. Yuktabu fi lailatil qadri, yanaandikwa ndani ya usiku wa Lailatul Qadr. Nenda kwenye tafsiru Ibn Jarir juzuu nambari 16 ukurasa 480. Nenda kwenye tafsir Ibn Kathir juzuu nambari 4 ukurasa 469. Hayo maneno utakwenda kuyapata. Tunaenda kwenye fadhila inayopatikaniwa kwenye usiku wa cheo ya tatu.
Annaha lailatun mubaraka, usiku wa cheo ni usiku ambao una baraka. Mwanielewa eh? Usiku wa cheo ni usiku ambao ndani yake upo na baraka. Qala jalla wa ala, amesema Allah aliyetukuka, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, hakika hiyo ya Qur'ani tumeiteremsha kwenye usiku wenye baraka, ambao ni usiku gani? Wa lailatul qadri, ndio usiku wenye baraka. Hiyo ni Suratu Dukhan aya nambari 3. Tunakwenda nambari 4. Alibadatu fiha, kufanya ibada ndani ya usiku huo wa cheo. Yani ukabahatika usiku wa cheo unapita, wewe umesimama unafanya ibada kwa ajili ya man? Allah subhanahu wa ta'ala. Tafdhulu alibadata fi alfi shahrin, inakuwa ni bora ya ibada kuliko miezi 1000. Yani umebahatika, Allahu akbar, nao usiku wa cheo ndio huo unapita. Ibada yako ile unayoifanya ndugu yangu inakuwa ni bora kuliko miezi 1000. Alafu watu wanacheza na usiku wa cheo. Qala jalla wa ala, amesema Allah aliyetukuka, Lailatul Qadri, usiku wa cheo, wa Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, ni bora kuliko miezi 1000. Hiyo ni Suratul Qadri aya nambari 3. Falibadatu fiha, kufanya ibada ndani ya usiku wa cheo, afdalu inda Allah, ni bora zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, min ibadati alfi shahr, kushinda ibada ya miezi 1000. Wa alfu shahrin, na miezi 1000, taadilu, inakuwa ni sawasawa 83 sana, miaka 83, wa arba'ata ashhurin, na miezi 4. Alo, mnielewa? Yaani ukibahatika kuupata usiku wa cheo, unasoma Qur'an, unaleta adhkar, yaani umesimama qiyamu layl, ibada yako ile inakuwa ni sawasawa na ibada umeifanya miaka 83 na miezi 4, na hata haujijui kama utafika miaka hiyo. Sasa jahalia, kila Ramadhani inapoingia unabahatika unaupata usiku wa cheo wa Lailatul Qadri. Wewe kweli kuna moto ambao utakupata? Lakini wakati huo tumefanyaje? Tumelala. Nenda kwenye tafsiri Ibn Kathir juzuu nambari 4 ukurasa 442 ya maneno utayapata. Khamisan, tunakwenda ubora wa tano. Yanzilu fiha Jibrilu, ndani ya usiku wa cheo anateremka Nabiyullah nani? Anateremka nani? Malaika wa Mwenyezi Mungu ambaye ni nani? Jibrilu alayhi salam. Wal malaikatu, tuelewana vizuri eh? Na malaika bil khairi wal baraka, wanateremka kwa khairi na baraka. Sheikh Jibril ni ndani ya usiku wa cheo peke yake huwa ndo anateremka, lakini wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni kawaida yake kuteremka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye ndo mwalimu wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sisi ummati Muhammad tumeachiwa kheri hii ndani ya usiku wa cheo. Wakati ule unafanya ile ibada, umeupata usiku wa cheo, kumbuka malaika wa Allah akiwepo Jibril ambaye anawaongoza malaika wale, unabahatika kusimama na kumpata malaika huyu ambaye ni mtukufu, ana mbawa 600. Malaika ambaye ana mbawa 600. Tuelewana Kiswahili hapo eh? Kwa hiyo anasema yanzilu fiha Jibrilun, anateremka ndani ya usiku wa cheo Jibril, wal malaikatu, na malaika, bil khairi wal baraka, wakiwa na khairi na baraka. Qala jalla wa ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, tanazzalu al malaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr. Tuelewana vizuri hapo sasa? Shahidi ndio huu. Anateremka malaika au anateremka malaika wa Allah wakiwa na Jibrili ndani yake. Hii yote ni kwa idhini na ruhusa ya nani? Ya Mola wao mlezi, min kulli amrin, kutokamana na kila jambo.
Hiyo ni Suratul Qadri aya nambari 4. Tunaenda nambari 6, Lailatul Qadri salamun. Ndani ya usiku wa cheo huwa kuna amani. Ndani ya usiku wa cheo huwa kuna amani. Qala jalla wa ala, amesema Allah aliyetukuka, salamun hiya hatta matla'il fajri. Kunakuwa na amani ndani ya usiku wa cheo mpaka inafika alfajiri. Hiyo ni Suratul Qadri aya nambari 5. Anasema mwanachuoni huyu, fahiya lailatun khaliyatun minasharri wal adha, ni usiku ambao ndani yake umeepushwa kutokamana na kila aina ya shari na kutokamana na kila aina ya maudhi. Watakthuru fiha taa, na inakuwa kwa wingi ndani ya usiku huo mambo ya ibada, wa a'malul khairi wal birri, na kufanya mambo ya kheri na mambo mema. Watakthuru fiha salamatu min al'adhab, na inakuwa kwa wingi ndani ya usiku wa cheo watu kusalimishwa kutokamana na nini? Na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu ndani ya usiku wa cheo ukibahatika, Allah anaiepusha shingo yako kutokamana na moto wa Jahannam. Fahiya salamun kulluha, ndani ya usiku wa cheo ni amani wote kwa ujumla. Tumeelewana vizuri? Lakini hapo huu ni usiku wa cheo, lakini watu wanaukimbia usiku huu wa cheo, hawana haja na usiku wa cheo, Sheikh. Lakini leo mathalan mtu akaambiwa ya kwamba Sheikh, sasa tumepata salamu, kuna tajiri mmoja anasema tarehe 27 ya mwezi wa Ramadhani saa 9 usiku atatembelea Masjid Nur Nairobi hii kwa ajili ya kuja kumpa kila ambaye amesimama kuswali usiku huo milioni moja moja. Subhana al-Malik al-Quddus. Huu msikiti utajaa kuanzia swalati al-maghrib. Watu watakuja kufuturu humuhumu ili mradi ya kwamba apate nafasi zile za mbele, as-sabiquna al-awwalun, wale ambao ni wa mbele waliotangulia. Halo, maneno Kiswahili, lakini hapo mupo kwa sababu kuna nini? Sio mimi nanukuu tu maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watuhibbuna almala, ya jamaa, watuhibbuna almala hubban jamma. Wanadamu wanaipenda mali mapenzi makali sana. Mtu umtajie pesa hawezi kuiacha hiyo pesa, Sheikh. Wacha hiyo milioni 1, hata ukamwambia 5,000, huu msikiti hautotosha,
Hata mvua ikinyesha huko nje.
watu watajaa. Ndio nakumbuka bwana mmoja akielezea kisa. Siku hiyo alikuja tajiri mmoja msikitini. Alipoingia msikitini pale akaanza kugawa pesa, watu ikawa wanapewa bahasha zile swafu za mbele zile. Sasa zile bahasha zikaishilia hapo katikati hapo, hazikufika nyuma. Tumeelewana vizuri eh? Asema wale watu walioswali nyuma kwa siku ile, kesho walifanya bidii kuwa mbele, wakijua ya kwamba yule tajiri atakuja tena, na kama kweli yule tajiri akaja tena, lakini siku hiyo akaanza nyuma. Unaona mtihani huu eh? Wa innahu lihubbil khairi la shadid. Hakika mwanadamu kuyapenda mambo ya kheri, na kheri iliyotajwa hapa ni pesa, sio kitu chengine bwana, ni pesa. Yaani mtu anaradhiwa hata kama hana nauli ya kufika sehemu fulani, anasikia watu wanapewa 500 500, wallahi atafunga safari, atakwenda mpaka hiyo sehemu. Lengo atafuta nini? 500. Kwa hiyo jamani, Allah subhanahu wa ta'ala akitupa wakati, akatupa na afya njema, tunatakiwa tuutafute usiku wa cheo. Insha Allahu ta'ala, kesho tutakuja kuangalia Allah akitupa afya na wakati, ma yushra'u fi lailatil qadri, Yale ambayo yanapaswa kufanywa ndani ya usiku wa cheo. Hiyo ni mada yetu insha Allahu taala ya kesho. Subhanakallahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa ant wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.